Ukiwa mwanasiasa, sio tu kufikiria juu ya tumbo yako, ujiulize utaboresha maisha ya wananchi kwa njia gani. Ukiwa daktari, sio kusema tu nagojea mshahara na sitafanya bila mshahara, na hapo mtu anafariki. Ukumbuke maisha ya mwananchi, maisha ya mwenzako ni muhimu zaidi ya ile ambayo unaweka kwa mfuko yako. Na tukifanya hivyo, hiyo Singapore ya ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, it will be there. It will be there because it takes commitment, it takes dedication, it takes selflessness to help us achieve that objective. Lakini kama kila siku mtu anafikiria juu yake peke yake, hali yake peke yake, hatuwezi tukasonga mbele. Na ndipo tunasema wenzangu, tuwe watu ambao watapendana kama Wakenya. Tuwe watu ambao watakata hii taabu yetu na shida za upuzi za kikabila. Mambo haya haiwezi yatusongeshe mbele. Tuwataka, na hiyo nataka kukubaliana na governor, ni mambo yale ambayo yalikuwa muhimu kwa Karanja. Hii barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka Mau Summit, alikuwa anauliza kila wakati itaanzishwa lini. Mimi nataka niwaambie, majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaianzisha mwaka huu. Mambo pia ya airport, na ndio Wakenya waweze kuwa na uhuru wa kutembea pahali popote. Hata hiyo tutaianzisha pale Lanet, na tuwe na airport hapo ambao Wakenya wa Nakuru wanaweza kuingia, waende Mombasa, waende kwingine bila kutaabika ati wanaenda Eldoret au wanaenda Nairobi. Mambo haya ndio ya muhimu jameni kwetu sisi wote. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Yangu ni kuwauliza viongozi wenzangu, wacha tushike mstari wa kazi, kwa sababu wakati wa siasa jameni utakuja, utakuja, na ukija uwanja utakuwa wazi, au ni namna gani? Lakini wakati sasa ni wakati wa kazi na wa kuboresha maisha ya hawa ambao wako mbele yetu, si ni hivyo? Anyway, mimi sitaki niseme mengi.